Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin, amma ba'du. Ikhwani fillah, la yastawna al-maqam illa an natadakhala fi lubbi al-mawdu' ri'ayatan lidiya'i al-waqti wa aidan lifawati بعض الأشياء الهامة التي كان من المفروض أن تتعلق بهذا الدرس. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya kumshukuru kwa mengi ambayo kila mmoja kwa namna yake anastafidi. Kama kuna eneo ambalo sisi tunastafidi ni yale Mungu aliyotuneemesha nayo. Uwezo ukajua kuna mtu leo kamshukuru mtu kampa 2000 lakini hajamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu kamshukuru mtu kampa shilingi 100,000 lakini hajamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. 100,000 ile, bali milioni 100 ile, bali bilioni 1 ile hailingani hata kidogo na ile afya na pumzi ambayo wewe unapumua. Kwa hiyo ambaye ahlun bilhamdi ahaqun bilhamdi huwa Allah, ambaye anafaa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu pekee, na mwenye haki zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uwezi ukalijua hilo mpaka ukose baadhi ya neema, ndio utajua kwamba Allah ana haki ya kushukuriwa. Labda kupe maradhi ndio utajua. Ushkurullaha bil afia allati tuhituka, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile afya tu ambayo inakuzunguruka ukienda kule hospitali. Lakini zaidi ya hapo, ukiangalia wewe watembea, kuna mtu anaitwa muqad, kiwete. Wewe unaangalia kuna mtu anaitwa dharirul basar, a'ma, hana macho, kipofu. Wewe wasema kuna mtu anaitwa abkam, la yatakallam, hazungumzi. Kwa kweli utajua nafasi gani Mungu amekuweka. Nafasi hiyo ni kuliko hata yule ambaye ni bilionea au labda kwa namna moja au nyingine kapewa mamlaka, aitwa mbunge au rais au aitwa waziri, lakini ana maradhi chungu mzima. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuna haki kushukuru kila wakati, kila wakati. Wala usijione dhalili ukajiona mnyonge kwa sababu kuna mmoja amekuja ana jigari kubwa, au wasikia kwamba sasa hivi anaongeza gari ya 500. Akasema ya Rabbi, unawapa wengine gari 500, mimi hata baskeli sina. Ukajitia unyonge. La, wewe ile miguu yako unaotembea, kuna mtu leo anafanya anaambiwa eti afanya jogging, mashian ala al-aqdam, gari anayo lakini anaiacha. Atafuta nini huyo? Atafuta ile afya ambayo wewe wala haufanyi jogging, ipo automatic, mubashara, tilqaiyan, moja kwa moja. Kwa hivi ndivyo tutaanza darasa letu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la pili tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaendelea katika kuifasiri na kuisherehesha aya nambari 36 Suratu Nisa, aya iliyobeba tauhidi, lakini leo inaingia katika kipengele chake cha pili, manake kuna mambo kama manne imebeba aya hii. Aya inasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Hii nukta hama asasiya, wa hiya allati taqumu bihi al-aqida. Aqida yetu inasimama katika eneo hili. Ikaja wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe ihsani, na hii ndio nukta ya leo. Wazazi wawili wafanyiwe ihsani, hii ndio nukta ambayo leo tunaanza nayo. Kama wakati utaruhusu, wabidhil qurba, na wale wenye ukaribu nanyi. Hivyo basi moja kwa moja tuingie katika kumfahamu manil walid, nani mzazi. Wazazi kwa kila mmoja wetu anao wawili, na wala haitotokea kuwa na mzazi mmoja, ila ni mtu mmoja tu ulimwenguni, naye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Isa ibn Maryam. Lakini tuliobakia wote ataina min abin wa ummi, tumekuja kunako baba na mama. Allahumma illa Adama alayhi salatu wassalam, liannahu khalaqahu Allahu min tin, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Tumemuumba mwanadamu kunako udongo. Anayekusudiwa hapa ni baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, yeye ndio kaumbwa kwa udongo. Sisi wengine tumekuja kwa njia nyingine ambayo imezungumzwa pia na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Sisi asili yetu nutfa, ni tone la manii. Mpaka siku moja Sayyiduna Ali karramallahu wajha alisema, kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Kaifa yatakabbaru, anatakabari vipi yule ambaye mwanzo wake ni tone la manii? Hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hivyo haikumpitikia huyu mwanadamu wakati mrefu ambao hakuwa yeye ni kitu chochote chenye kutajwa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin. Allah subhanahu wa ta'ala anayasema maji haya kwa kuyasifu yanakotokea. Yanatokea wapi? Yakhruju min baini sulbi wataraibi, yanatoka katika hali ambayo ya mbali sana. Unajikamua wewe unaona ya kawaida yale, lakini yanatoka katika mgongo wa baba na ile mitulinga ya mama, huku mbele kwenye kifua cha mama juu hapa, muqabil unuq, ambako kunaelekea na shingo, ndio yanatoka maji ya mama. Alafu wewe mwanaume anatoka mgongoni, yale ndio yanatengeneza kitu kinaitwa emshajin, amshajin. Sawa sawa, eh? Yanachofanya mchanganyiko pale. Sheikh, mambo yako haya, eh? Nabatalihi, na tunafanya tajriba, tunamjaribu, tunampa kabisa majaribio katika maisha haya ambayo atakuja kutoka baadaye. Kwa hiyo wa akhiruhu, Saidna Ali anasema jifa ni mzoga. Mwanadamu mwisho wetu ni mzoga. Awaluhu nutfa, yani ni kitu kibaya, alafu wa akhiruhu pia ni jifa, ni mzoga. Mwanzo ni chafu na mwisho ni chafu. Huyu ndio mwanadamu. Lam yukhlaq min dhahabin wala min almasin wala min tanzanitin wala min uranium, fa innahu khalaqahu Allahu min tin, min adhaf maadin al-ard, katika madini dhaifu ni udongo. Allah kayaweka kila mahala, yapo, yana thamani, lakini Allah kayafanya kuwa rahisi. Yangelikuwa hayapatikani sana, basi ingelikuwa ni ghali kuliko dhahabu, udongo. Sijui nimeeleka uzuri, eh? Angalia wewe ungeotesha nini bila udongo? Hakioti. Sasa si mngekwenda kuyatafuta, mnanunua, mnamwagilia, mnamwaga ili mpande, lakini Allah akayaweka kuwa rahisi, kila mahala yapo. Ardhi yenyewe akaitandika udongo. Angalia Maji min athman vile vimiminika ni katika vitu thamini sana katika vimiminika, kuna petroli, kuna maziwa, kuna nini, kuna maji, sawa sawa, eh? Lakini kimekuwa min arkhas, katika kile cha rahisi zaidi katika hivi vimiminika ni maji. Leo maji yangelikuwa yanapatikana kwa tabu, nataka nikuambie mafuta ni rahisi kuliko maji. Manake mafuta unataka uendeshe gari, sasa gari ina maana gani? Wewe unanuka mwili hujaoga, si bora gari lipaki hapo? Kwa hiyo watu wangeliweza kwenda kufanya juhudi ya kuwekeza kwenda kutengeneza vituo vya maji kuliko vituo vya mafuta, lakini Allah kalifanya jambo hili kuwa rahisi. Kila chenye thamani ambacho kinahitajika na watu wengi, Mwenyezi Mungu amekipa urahisi, kama alivyofanya udongo na akafanya na maji. Na viwili hivi ndiyo hayatul insani, ndio maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni udongo na maji. Hata kuumbwa kwako ni udongo na maji. Na hivyo hivyo Allah kavijalia vyote vinavyoonyesha asili ya kuumba ni maji na udongo. Ndio utapata mmea, utapata mchungwa, utapata nini, utapata mwembe, utapata kitu gani, vyote. Naam. Sasa baba, sisi wote wanaume tuliokuwa humu ndani ni mababa. Kuna wale waliokuwa rasmi tayari na kuna wale watarajiwa kwamba si muda mrefu mtakuwa mababa. Na kila mmoja aliye mwanaume hutamani kuitwa baba. Kwa ni jambo la kimaumbile. Sidhani kama utamzaa mtu akuwe alafu aseme mimi sitaki kuitwa baba, hayupo. Na baba ni yule mtu ambaye ana mtoto na anamtaka mtoto. Akishakuwa tu mtu anahitaji kimaumbile yake awe na mtoto, na anapomkosa yuko tayari hata kumwombea dua, kama vile mitume hawa wawili ambao nitatolea mfano walivyosema. Tukianza na Zakaria. Zakaria alisema, aliomba dua apate mtoto. Kwanza mtoto ana kazi mbili. Kwanza anakupa heshima, alafu anakupa uendelezo wa ule utajo wako, lakini pia anakurithi. Jina lako haliwezi likatajwa bila mtoto. Alisema qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mola wangu, mimi wahana al'azmu, mifupa tena imeshakuwa dhaifu, uwezo wa kupata mtoto ya Rabbi sina, ashakuwa mtu mzima. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimejaa mvi, dalili ya kukomaa. Maana mvi hazijiziji tu hivyo, ukija mvi unajua umekomaa, na kama zimekuja bado mdogo ujue ni hali tu ya kimaumbile, lakini zikija ni dalili ya ukomavu. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, na wala haijapata kutokea kwa dua yangu kwako kwamba mimi niwe shaqiya, ni mtu mwenye kunyimwa. Mimi naitikiwa ya Rabbi, mimi ni mustajabu dua, mujabu dua, naitikwa dua yangu. Lakini kuna jambo naliechelea, na ndio kila mmoja hapa analiechelea. Hivi kuna mtu anayetafuta mali hapa kwa ajili ya kaka yake? Hayupo. Hata kama kaka unampenda gani, unatafuta kwa ajili ya mtoto wako. Akasema naechelea mimi, wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi nachokiechelea ni wale aswaba wangu. Ile mawali ni aswaba, wale watu wanaokurithi, wale ndugu zako, maami, kina kaka. Naechelea hawa, wa inni khiftu almawaliya min warai, nyuma yangu huku, kwamba watakuja waliendeleze vipi jambo langu, na wao wanazaa watoto wao, Na wao wana mambo yao, wataendelezaje jambo langu? Lakini jambo lingine, wakana timraati aqira, na mke wangu tasa, hazai. Akainua mikono akasema hivi, fahabli min ladunka waliya, basi nakuomba unipe mimi kutoka kwako waliyan, mtoto mzuri, wali mzuri, waliyun ni mtu mzuri ambaye jina lake ndio hiyo, kwamba ile sifa yake ni waliyan, mzuri. Afanyeje kazi yake? Yarithuni, muona habari hizo, anirithi mimi, wayarithu min ali Yaquba, na arithi mikoba ya familia za Yakobo, Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, alafu mjalie Mwenyezi Mungu mtoto huyo kwangu mimi awe ni mardhia. Sio mtoto tu waomba mtoto tu, omba mtoto mardhia. Ndio pale tunaomba dua katika zile sifa za waumini, ibadur rahman, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Mola wetu, tunaomba kupitia wake zetu tupate watoto ambao watakuwaje? Qurrata a'yunin, vitulizo vya macho. Kuna watoto shekh wangu, si macho kutulia, haitulia hata miguu. Wewe kiguna njia ni polisi tu, mahakamani tu, kwa katibu kata, achilia mbali macho. Wewe utaka kitulizo cha macho, macho akitulia ujue mambo poa, mambo mazuri katika nyumba hiyo. Namzungumza mtoto mzazi, ndugu yangu hapa namzungumza mzazi. Ndio ile wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie ihsani. Haya, tumalizie hii habari yake ndefu, turudi tena katika mzazi ambaye ni Ibrahimu, iwe ndio sehemu ya mwisho. Ibrahimu aliishi muda mrefu sana Misri, hakuwa na mtoto. Aliishi na mkewe Sara. Akawa ameamua atafute ardhi nzuri kwa ajili ya ibada. Aelekee wapi? Aende Farani. Farani ni Parani, ni Maka. Aliondoka akiwa yeye na mkewe, wakampata mjakazi kule akamuoa. Lakini sigha ya aya Suratu Safat, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, alisema Ibrahim, mimi ni mwenye kwenda upande wa Mola wangu ataniongoza. Sayahdin, ataniongoza tu. Lakini cha kwanza ili aongoke na mambo yake yanyooke, si alikuwa na mke, si ingetosha? Akaomba dua, rabbi habli minas salihin, Mola wangu naomba, akainua mikono, unipe kunako watoto wema, minas salihin. Allah anasema, angalia, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kwamba utampata mtoto tena mpole mzuri. Hapo utaona mtoto anaombwa. Wewe mwenzangu mimi, ukipiga tiktaka tu tayari mtoto, ukienda siku moja mtoto mwingine mpaka sema, ah bwana inatosha, hebu kula vidonge tuzuie, maana wamekuwa wengi. Na mwingine inafika mahala anasema mpaka anakufuru, mimi bwana sasa hivi sitaki kabisa kuzaa, sitaki kabisa. Alafu mimi ni hatari. Una uhatari gani wewe? Hivi wewe unaweza kumfikia Ibrahimu wewe? Au hatari wako wewe unaweza kumfikia Zakaria wewe? Allah, jambo hili la watoto halina ufundi wala halina mwenyewe wala halina uhodari. Jambo hili ni taufiki kama vile mali. Kwani wale wanaopata mali wana akili sana kuliko maanake si wote hapa ni wapumbavu sana, hatuna akili sisi. Nataka nikwambie kuna watu wana akili kuliko wale wenye mali, lakini hawapati. Ni mambo ya taufiki haya. Watu wafanye juhudi, lakini taufiki anaitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumuona yule ana akili kuliko wewe, sivyo.
Au yule ana watoto 20 kwamba yule ndo ana nguvu sana za kumkabili mwanamke kuliko wewe, sivyo. Kuna watu wala hawana nguvu hizo, lakini ndio wenye watoto wengi. Kwa hiyo jambo hilo naomba mlichukue kupitia Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Zakaria na mitume wengine ambao mimi nitataja wawili tu, nitawataja kwenu wawili tu, ndo hao. Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'yu qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Huku hatuendelei, sio mada. Alipofikia mtoto sasa katika sai, anaweza kukimbia kwenda kule na kule. Sai ni mtoto ambaye, sai ni Safa na Marwa, ni kutroti, ana uwezo wa kwenda mbio. Mtoto anapendeza akiwa katika makamo yale, miaka kama vile 7 hivi 5 kwenda mpaka 10, anavutia. Mtoto huyu atakifa anauma sana, sikudanganye mtu. Mtoto ambaye unamuona kama kuna mwelekeo fulani alafu hujui anaelekea wapi, hujajua, alafu Allah anamchukua, anauma sana. Lakini mtoto tayari kishapiga na wanawake wawili na yeye na watoto sijui wangapi, eti mtoto huyo maumivu yake madogo, sababu ushamjua, labda mpuzi puzi tu, hakuna kosea heshima, hata akipata pesa zake ula kuletea hata hela kidogo mshiko, haumi. Ni mtoto atakuumiza, lakini si kama hawa wanao hujamjua mwelekeo wake. Labda mchezaji mpira huyo atakuwa kama Pele, labda atakuwa waziri huyo. Sijui nimeeleweka ndugu zangu eh? Maana hujajua nini ujha aina yatawajjahu hadha almaulud, anaelekea wapi mtoto huyu, hujui, anauma. Lakini ulimjua tayari, kuuma kwake kuna kuwa kudogo. Maana unaye mtoto lakini wala hana habari na wewe, sasa atakuumaje? Sasa huyu anaweza kweli akawa naye ni jambazi, lakini hujamjua. Je, atakuwa jambazi? Bali mdogo, hujaelewa. Kwa hiyo lazima akiondoka, ndio maana sema mtoto bwana future yake imekatika kabisa. Manake kule mbele ilikuwa haijulikani. Mmenielewa ndugu zangu? Mbele ya mtoto huyo hakueleweki kule mbele yake. Naam. Sasa ndugu zangu, huyu mzazi ndiye Allah anasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Na Allah subhanahu wa ta'ala qarana ibadatahu biihsani au bil ihsan bil walidaini, amekutanisha kuabudiwa kwake na kufanyiwa wema wazazi wawili. Mukarana huu ni wa kuonyesha ahamiyatu al-ihsan bil walidain, umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Amrun bil ihsan amrun hatmiyun, jambo la kufanya wema kwa wazazi ni jambo la lazima. Hakuna ambaye atajiepusha juu ya hilo akapata faida au akafanikisha, ataharibikiwa. Qala alulama, wanazuoni wamesema, fa ahaqu nasi ba'da alkhaliq almannan, mwenye haki ya watu baada ya muumba, ambaye ana haki zaidi katika watu baada ya muumba, bishukuri, kwa kushukuriwa, wal ihsani, na kufanyiwa wema, wa iltizami albirri, na kujituma, kujilazimisha kumfanyia wema, wa ta'at lahu, na kumheshimu, wal id'an, na kutangaza ule udhaifu wako kwake. Man qarana Allahu al-ihsan ilayhi biibadatihi, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu ameikutanisha ibada yake na ihsani kwao. Allah mwenyewe kaikutanisha hiyo, alafu wewe eti huyu unamdharau, huyo ndio Mungu wako wa dunia, huyo ndiye ambaye kakuleta wewe hapa duniani. Nafasi yake ni kubwa mno. Na katika aya suratu Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala ndio katoa kabisa hukumio, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, amehukumu Mola wako asiabudiwe mwingine yeyote ila yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wao ni ihsan.
Ihsani hii ndiyo inawastahiki wao, lakini ni kubwa hii, ni ibada kwao. Na ndani ya aya hii akatoa eneo zito la ile ibada yenyewe, alafu na ile uququ alwalidaini, kuwatukanisha ama kuwatukana wazazi wawili, akatoa maelekezo: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, kama au imma, ikifikia utu uzima mmoja wao au wote wawili, au kilahuma, ikifikia utu uzima, mahala pazito hapo, ikifikia utu uzima, manake mwanadamu ni kama vile nabta au zara, oteo lile ama mche, gharsa, unapopandwa na kuota, unakwenda una nguvu, una nguvu, una shamiri, unakwenda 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 mpaka unakupa matunda, ndio wewe mtoto na wengineo. Alafu anaendelea yule mmea unaendelea, inafika mahala inakuwa hutama, mabua. Thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, yanakuwa ni mabua. Kama ni hindi limekuwa yani sasa halifai. Ndiyo mtu binadamu anavyokwenda akikua akikonga. Sasa katika umri huo sasa ni umri wa kuhengwa hengwa. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, mmoja wao katika wazazi wawili akawa mtu mzima, au kilahuma, au bakhti neema hiyo, wote wawili wakawa watu wazima, yani una wazazi wote vikongwe. Ndo yule ukimwekea uji sukari anakuambia kunywa mwenyewe. Nani kakwambia uweke sukari? Haya, ukiwa hauna sukari una chumvi, na mmeamua kuniua, maana sina maana mimi ninywe uji wa chumvi, sukari mnywe na watoto na mke wako, unywe na mke wako. Kile unachokifanya ni kibaya. Ah, basi baba inshallah, basi ami, basi mzee wangu inshallah khairi, basi ngoja babangu. So, unatakiwa uwe na kaulayin. Sasa upate toto lisokuwa lina mafunzo halijui. Pumbavu wewe. Sisi tumelelewa pole, tulea huna lolote wewe. Kutaka kunigombanisha tu na mke wangu, bora ufe wewe. Toto la namna hiyo, shekhe wangu, unaweza ukajitia kitanzi, hayupo kenda kazini, unajitia kitanzi unakufa. Baba gani wewe? Kama ni mama gani wewe? Kwani kuzaa ni hoja bwana? Hata ningetangulia mimi ningekuzaa wewe. Maneno mazito mazito, shekhe. Mtu mzima kama yule anafukutukia ndani, anahangaika hasira, lakini cha kufanya hana, ameshakuwa dhaifu. Sasa Allah anasema fala taqul lahuma uffin, usiseme kuwaambia hao wote wawili neno hilo pia litakiwi, ile kuwamaka tu ile uffin. Anasema Mtume Muhammad, lau alima Allah kalimatan hiya adna min uffin laqalaha, laiti Mwenyezi Mungu angelijua kuna neno ambalo ni dogo zaidi kuliko Allah angelisema hilo neno kwamba msiliseme hilo kwa wazazi wenu. Yani hilo pia ni kubwa, kumaka mzazi wako na kumshangaa na kumstaajabu. Maana neno kustaajabu na kumaka, maneno mengine ya kipwani pwani, mvumilie tu, sawa sawa eh? Sasa haya yamekatazwa. Haya watu wa ilmu usuli wanasema hapa na ilmu alqiyasi, qiyasun khafiyun. Maana alqiyasu yanqasimu ila qismain, khafiyan wa jaliyan. Qiyasi khafiyan na jaliyan. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hapa katumia qiyasun khafi kwa kuonyesha uharamu wa ile kubwa zaidi. Kama itakuwa haifai, je, mbwa wewe itakuwaje? Mpumbavu wewe, baba wewe, itakuwaje kama ile haitakiwi?
Sasa unataka ujiongeze. Uffin wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, na useme kuwaambia maneno mazuri. Karim, kalimatan hasana, neno zuri unamwambia mzazi wako. Aya inayofuata inasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, uinamishe ubawa wa udhalilifu kunako huruma. Angalia hapa imetumika istiara, majazi yametumika hapa istiara, yani kumeazimwa kitu ambacho kinafanywa na mnyama kuku. Kuku anapofikia hatua ya mwisho ya kumuhurumia kifaranga wake, basi humwekea bawa akamkumbatia hivi ili asije mwewe kumchukua. Sasa ubawa ule wa udhalilifu ule ndio uweke kwa mzazi wako. Umepaona hapo? Ubawa wa huruma. Ayuha swaimun, swaimi alkiram, ndugu zangu wafungao watukufu, fa in kana alkaram waljud ahamun an yukrama wa an yusada fil abawaini fa fi hadha ash-shahr ahamun hunaka muhimun wa fi hadha ash-shahr ahamun ashaddu ihtimam bilwalidain fi hadha ash-shahr, umuhimu wa kuwahudumia wazazi na kuwaheshimu ndani ya mwezi huu. Ile hadithi ya Anas ibn Malik na Ibn Abbas imezungumza katika ile hadithi kwamba Mtume alipanda katika mimbar akapiga amin. Alipoulizwa kwa nini, lile la tatu alisema man adraka abawaihi fi Ramadhan falam yughfar lahuma dakhala an-nara, yule ambaye wazazi wake amewadiriki ndani ya Ramadhani alafu asisamehewe madhambi, huyo ni motoni tu, kwa sababu ndio kipindi cha mtu kusamehewa madhambi yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tukiendelea katika iliyokuja hapa, hadithi ya Abdullah ibn Umar an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ridha rabb fi ridha alwalidain wa sakhtuhu fi sakhti alwalidain. Ridhaa au radhi ya muumba ipo katika radhi ya wazazi wawili. Unaporidhiwa na wazazi wawili, Allah amekuridhia, radhi yake iko kwa wazazi. Na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili. Wanapokuchukia wazazi wawili, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala hana zaidi ya kukuchukia kuliko wale wazazi wawili. Kwa hiyo ukitaka kuzijua sukhtu rabbi, hasira za Allah, jiangalie, je, mzazi wako amekuchukia? Wewe ukichukiwa na mzazi tu ujue kwa Mwenyezi Mungu wewe una mtihani mkubwa sana. Na kama unaona wazazi wamekuridhia, kula kuku kwa mrija, shekh wangu, fakuluhu hanian maria, kuleni uzuri, kwa sababu itakuwa radhi za Allah ziko na wewe. Ndio maana shekhe, fanya research, kila mwenye radhi na mzazi wake maisha yake ni mazuri, hata kama anaendesha basikeli hangaiki. Lakini kila ambaye hayuko vizuri kwa wazazi wake, we mwangalie tu, hata kama ana bilionea mwehu mwehu tu, yuko hovyo hovyo tu, haeleweki, hana raha na maisha haya. Na wote wenye kuwa wazuri vizuri kwa wazazi wao ndio waliofanikiwa, kwa sababu radhi za Allah ziko pale. Wewe usiangalie mali, mbona kamtukana babake na gari, usiangalie pale, wewe fuatilie ile gari na yale maisha yake yanakwendaje, utakuta tu ana mtihani, pamoja na kwamba dhahiri mnaona kama ukafanikiwa hivi, kwani mlariba anaonekana ana dhiki, si utamuona tu anatanua bwana, mara gari hili, mara kama hivi, mara kama ameshirikisha hii, lakini cha moto anakiona yeye mwenyewe, mnakijua. Ikifika marejesho pale, ikifika jamaa sasa mambo yamekurubia, ndio namuona mtu ana haha, Mtu anahangaika, mtu anafika mahala anadhalilika. Ndiyo vile vile katika kuwaasi wazazi wawili, haitofika mahala ukawa wewe na salama, utaharibikiwa tu. Na unachokifanya kwa mzazi ni deni. Unachokifanya kwa mzazi ni deni, lazima uje ulipwe. Idha ahsanta ila walidaika fayuhsanu ilaika, utafanyiwa wema na wewe. Wa idha asata fayusau alaika, na ukifanya ubaya utafanyiwa ubaya. Ni deni. Kila mmoja aelewe kabisa, kama alifanya vibaya kwa baba yake, kama alifanya vibaya kwa baba yake ana deni, na kama yuhai akalilipe haraka sana kabla hajalipiwa vibaya. Kuna kisa kinazungumzwa, kipo katika kitabu cha Tanbihul Ghafilin, ni kwa ajili ya kuwazindua watu kwamba mfalme mmoja alikuwa na mamlaka. Unajua ufalme wakati mwingine ni kama vile mnaita machifu hawa, maana ufalme ni kitu kikubwa sana, lakini wale machifu ni kitu kidogo, kama vile ni amir katika kamji fulani hivi. Basi Bani Israili wakakuta watu wa mji ule, mtoto kashika mikwaju anamchapa yule mzee, baba yake alishakuwa mtu mzima sana, chapa sana, buruza, kamfunga kana kamba, kamburuza, kamweka njia panda, anamchapa sana, piga sana, si kidogo. Sasa watu wakaliona tukio lile, wakaenda pale, kwanza ni amiri wao, na kitendo kile ni cha aibu, cha fedheha, huyu mtoto atafuta radhi, huyu mtoto na laana huyu, fokea sana. Wakaenda watu wenye uchungu na yule kiongozi, shika yule mtoto, piga, kumweka pembeni. Baba anawaambia dauhu, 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 mwacheni. Anakupiga huyu, sasa mwacheni, mwacheni. Jamani, kachanganyikiwa huyu, hayuko sawa, atamuua huyu. Sasa mwacheni, mwacheni, hata niue, mwacheni. Anahangaika, pigwa sana, damu zinamtoka. Hivyo una nini? Watu sasa wanataka kama vile kumkaripia yeye, alivyoona kidogo wanataka walete balaa kwake. Akawaambia sikilizeni, bado fahamu yake anayo, anayoyafanya huyu ndiyo haya haya nilomfanyia mzazi wangu, babangu mzazi mimi, na nilimburuza, nilimleta sehemu hii hii, na mimi ndio yananikuta haya. Fajazau sayyi'a sayyi'atun bimithliha, mfano wa ubaya ndio huo, ni hatari. Na kwenye wema, ma jazaul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Hivyo ndugu zangu, kama mpo hapa au wanaotuangalia, wajitengeneze vizuri kwa wazazi wao. Na hapa nimemzungumza baba, sijeingia kwa huyo mama, nikawaleteeni mpaka kisa cha Alqama aliyeshindwa kutamka shahada pamoja na maibada yake na maswala yake na mahija yake na mazakawati yake, lakini shahada ilimshinda. Wakana maarufan bituqa, na alikuwa mashuhuri kwa uchamungu akijulikanwa, lakinahu ajaza an nutqi shahadataini inda sakarati almauti, wakati imeingia ulevi wa mauti, anaambiwa atamke neno lile la kalimati tauhidi, neno la kawaida kabisa, la ilaha illallah, ma ibadatihi wa taqwahu, lakinahu lam yatamakkan min an-nutqi bishahadataini min ajli uquqi walidatihi.
Kwa sababu ya kumtukanisha mama yake mzazi. Nadhani kisa maarufa, sina haja ukisema, lakini nimeonyesha kwamba eneo hilo la wazazi, naamini dunia tunakwenda nayo watu wanamchukulia mzazi kitu cha kawaida. Walaje wewe unashiba, mzazi ana njaa. Mzazi mamlaka yake kwako ni makubwa sana. Anta wa maluka liwalidika, wa fi riwaya liabika, wewe na mali yako ni ya baba. Baba akija dukani kwako akamwambia hebu ni mfanyakazi, hebu eka sukari kilo 2 hapo, wewe watakiwa ukae tena kwa furaha. Naam mzee, haina tabu, pipi mzee, pipi mzee huyo. Sasa leo hii aje baba yako hapo dukani, bakhili mkubwa wewe. Wewe mzee nini bwana? Namna gani bwana? Wewe ushakula vya kwako, nataka kutia hasara katika duka langu bwana. Mimi mwenyewe na madeni bwana hapa. Hapa na mrejesho sijui kikoba gani, sijui na tatizo gani, sijui benki wananidai. Hebu ondoka mzee bwana, mimi nitakuletea mwenyewe. Nenda kule. Ndio maneno yetu haya. Lakini mtu anayejua thamani ya baba, hata kama ana deni, bora deni liwepo, lakini baba ndiye akale. Sijui mnanifahamu uzuri eh? Na wala haulizi, yeye anachukua. Nyie mmesoma fiqh, wengi mmesoma fiqh hapa. Katika watu ambao hawapewi zaka nani na nani? Na nani mwingine? Sawa eh? Koo ya Mtume Bani Muttalib hawapewi. Sawa eh? Zile koo za Mtume zile, kizazi cha Mtume, koo zake zile hazipewi, na wazazi hawapewi. Sasa kwa nini asipewe zaka? Mimi natoa mapesa mengi hapa na watu wengine, lakini baba humpi. Baba kumpa zaka ni kumdunisha, ni kumfanya baba ni kitu chengine, wakati baba ni sehemu yako. Sijui nimeeleka vizuri eh? Baba anachukua, anapewa yeye, unagawa zaka kwa watu wote. Yaani hapa tunapanga watu wanachukua mifuko ya sukari hapa, eti na baba yako mimi Sheikh Muhammad Mbega niko hapa nagawa masukari, mamichele hapa, na babangu naye yuko naye anabeba. Sikuchanganyikiwa huko. Baba anatakiwa kule ninakoitoa ile sukari aje mwenyewe aichukue ya kwake aondoke zake. Baba hapewi, baba anachukua. Mnanielewa ndugu zangu? Mmo humu ndani, maana wote sisi tuna wazazi. Kama ulishakosea karekebishe. Baba si kitu kingine. Hapa namzungumza baba kwa sababu tu rijalu qawamuna la nisa, lakini mama ndio zaidi. Na kwa nini namzungumza baba? Baba huwa hapendwi. Watu wengi wa mama mama tu, wengi mama mama. Hapo ukiuliza wote hapo mama mama tu hapa wote. Baba ni wachache. Yaani kwanza unaweza kusema hakuna. Kila mmoja mama mama tu. Yaani wanaweza kafanya mambo anaenda kwa mama. Na mamama ndio wanaoficha matatizo, mitihani ya watoto wao. Yaani wao wametuteka watoto. Na ndio maana namzungumza baba. Yaani kwa sababu wengine wanafanya baba kama ni adui. Kuna watu wanawapiga baba makofi kwa sababu baba atakaongeze mke. Yaani kwa sababu ya kumpenda mama mpaka baba asioe. Kuna watu wengi sana wameniambia, bwana mimi nashindwa kuoa kwa nini? Ah, watoto wangu wameshakuwa wakubwa. Ah, kwa nini? Ah, wataniletea tabu. Yaani watoto wanakuwa ni watetezi wa kina mama. Yaani mama ndio maana simzungumzi sana, lakini haki yake ni kubwa zaidi kuliko baba. Sasa nikianza kumzungumza mama nitamsahau huyu baba ambaye ni muhanga. Baba nyumba yoyote ni muhanga, ila nyumba chache tu. Sijui mnanielewa. Baba siku zote yeye ni muhanga, anatengeneza mapenzi kila siku, lakini ya mama yapo tu. Hakuna mtu unayempiga kalia akaita baba, ni mama tu. Mtoto afanyeje? Ni mama tu. Mama ana nafasi kubwa sana. Sasa namzungumza baba ili na baba mumfahamu, naye ana uzito.
mkubwa. Lakini hii maudhui ni kwa wazazi wawili wote. Baada ya kusema haya, leo tumalizie kwa wazazi. Madake ni pana, nimezungumza kwa mukhtasari huu unatosha. Kesho tuje, kuna kipengele cha pili, wa bidhil qurba. Hapa nataka nipaseme vizuri sana, wa bidhil qurba. Hii ihsani kwa hawa watu wa karibu. Kuna watu familia zao zinateketea, lakini uko tayari ampelekee mtu yuko mbali kabisa, uko na yeye kwa roho mbaya. Wa bidhil qurba, alafu tuende waliyatama walmasakini wabni sabili waljari. Na hapo kwenye jari, hii aya tutaitafsiri siku 5, kila kipengele siku hii moja, kwa sababu habari zake ni yani jamii yote kwa hapo. Tumeanzia ibada, tumeanzia kina baba, tunakwenda kwenye ndugu, tunakwenda kwenye yatima, tunakwenda mpaka yule waswahibi biljambi, mpaka yule unayesafiri naye kwenye basi mpaka Dar es Salaam, yule ni mtu mkubwa sana. So mnakwenda kwenye basi, mmekaa kwenye siti ya msemani mpaka Dar es Salaam, mnaangaliana tu, mnaogopana. Yule ni mtu wa muhimu sana, waswahibi biljambi. Kilomita 1000 mmekaa siti moja, hata salamu hakuna wala hamuulizani hali. Sasa hilo pia mtalijua kwenye aya hii. Huyo unasafiri naye ni nani? Sijui nimeleka ndugu zangu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.